Anza kuimba, hiyo ni keki siyo ugali, hiyo ni keki siyo ugali. Kata keki, kata. Hiyo story itakuja kuwamalizia vile ilienda watoto wa. Zero, teacher, andikia gari zero. Nani huyo anapiga kelele? Tumeamua kunyamaza. Mtanyamaza. Sasa wakakata. Mary akakatiwa yake, kata keki, na Brayo akakatiwa yake, na mami akakata yake, halafu na Anita akakatiwa yake, mami akamwekea kwa kabati, kwa kakula. Sasa mami akachukua kikapu, akaenda sokoni, akawacha Brayo na Mary nyumbani. Alipowacha wakaanza kufanya game. Game ya kwanza walianzia konza. Concentration is a game. Concentration is a game. For example, mango. Wakamaliza. Sasa wakaanza hide and seek. Hide and what? Hide and what? Sasa Brayo akasema yeye ndiye first. Alafu akainama chini, Mary akainama chini. Akaanza preacher. Preacher. Ni hivyo. Ni hivyo. Coca-Cola. Coca-Cola. Are you ready? Are you ready? Are you ready? Yes. Sasa Mary akaanza kutafuta. Kumbe Brayo alienda akajificha nyuma ya kabati. Hiyo story sasa tutakuja kuimalizia siku ya Sabato. Andikia boys zero. Boys waandikiwe zero. Ngoja. Ngoja tusikie ni akina nani watapata zero. Wenye waliharibu. Sasa Brayo kumbe alijificha huko akakula keki ya Anita. Mary akaanza kutafuta.
Au utatengenezea nani moja?
Mary akaanza kutafuta.
Ah, si kwenye channel yenu isharusha.
Mary akatafuta. Mary akatafuta. Maana Mary ni mtoto mdogo, unajua sasa ukipata unakimbia unasema kipo. Mary akatafuta. Akafika mahali sasa akaona ni ndiye pekee. Brayo! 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 Alafu Brayo alipomaliza keki akakimbia akakimbia. Tipo kidogo Anita akatoka shule. Kufika kwa geti hivi, kufungua geti, Mary mara moja, Anita wetu, Anita wetu, Anita wetu. Akamwambia kuna keki yako kwa kabati. Mary akaweka mfuko chini. Ukiingia kwa kabati kufungua, akapata kuna keki. Anita akaanza kulia. Kidogo mami akakuja, Anita kumfungulia geti. Anita machozi ilikuwa imeenda mpaka imetengeneza 1 2 meka sako 1 2. Kumwambia mami keki, mami keki, mami keki. Ndio mami akauliza, hiyo hadithi sitakuja kuwamalizia maana mmesikia njaa. Mami keki. Alafu mami akauliza, si keki ya Anita nilikuwa nimeweka kwa kabati, nani alikula keki ya Anita? Brayo ndiye namba 1 kusema, mami sio mimi, mami sio mimi, mami sio mimi. Mami akatuliza Anita akamwambia Anita, wewe nyamaza. Keki yako nitakununulia keki kesho na wewe peke yako ndio utakula. Lakini mwenye alikula keki ya Anita atapatikana. Mami akatengeneza sapa. Walipokula walipomaliza, sasa kawaida ya mami alikuwa analeta watoto wake wanapiga magoti chini. Halafu mami akaomba hivi: asante Mungu kwa sababu umetulinda siku ya leo mzima. Isipokuwa kuna changamoto ilitokea. Kuna mtu alikula keki ya Anita. Sisi hatukumuona lakini wewe ulimuona. Naomba tunapoenda kulala usimupee amani katika jina la Yesu. Amen. Kila mtu akaingia sasa kwa rumu yake. Brayo kwa rumu yake kuna ile saa inaitwa wall clock. Ni wangapi wanajua wall clock? Inatembea aje? Tik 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 tik. Sasa ilikuwa inaenda tik tik tik, alafu sauti inakujia Brayo, umekula keki. Tik tik tik, umekula keki. Tik tik tik, Umekula. Sasa hiyo wakati Brayo anajaribu kufunga masikio, anajaribu kufunga masikio, alafu anajifunika blanketi kabisa, kabisa kabisa, lakini simu bado nini, saa bado inaendelea. Tik tik tik, umekula keki. Tik tik tik, umekula keki. Sasa akaamua sasa wacha funga hata masikio, lakini hata kama amefunga masikio hajafunga saa. Saa bado inaendelea. Tik tik tik. Sasa mwishowe Brayo akaamka. Kaenda kagonga mlango kwa mami, mami, mami. Mimi najaribu kulala, alafu saa itaenda tiki tiki tiki, umekula keki tiki tiki, umekula keki. Alafu mami akamwambia Brayo, niambie ukweli, nani alikula keki? Aki mami ni mimi na nisamee. Mami tena akamweka magoti chini sasa. Asante Mungu kwa sababu wewe ni mwaminifu, umejibu maombi yetu. Mwenye alikula keki ya Anita amepatikana. Sasa anapoenda kulala, mpe amani katika jina la Yesu. Amen. Brayo sasa akarudi akalala bila kusikia tena hiyo sauti. Mnasemaje? Kwa hivyo nini tunaambiwa watoto wangu? Love your neighbor as you love. Love your neighbor as you love. Sasa 10 commandments ambazo tunastahili kufuata. Boys wameanza na zero hapa. Verse, commandment number 1 inasema aje? Yes, hebu simama simama simama. Huyu ni boy.
Love your God as you love yourself.
Love your God as you love yourself. Wanaanzia na zero hapa. Inasema hivyo. Inasema hivyo. Msichana akimbia hapa aniambie, msichana akimbia hapa aniambie. Msichana. Sasa boys wao wameanzia tena ni zero nyingine hapa. Lakini wamejaribu tuwapee 10.
Love God with all your heart, soul, and strength.
Love God with all your heart, soul and strength. Wao ni zero direct. Ni zero. Yes, come, come, come.
Honor your father and mother.
Honor your father and mother. Hii ni zero. Ni gani sasa gani? Gani? Yes. Come, come, come. Kesho mtuletee mobile mic. Come. Worship no other god. Hii ni zero. Hiyo inaniambia kwamba msome Biblia. Ingine,
Love yourself and love your neighbor.
love yourself and love your neighbor. Haya. The first commandment inasema hivi: I am the God, I am your God who brought you out of Egypt. You shall not have other gods before who? Before me. Mimi sasa niwekewe ngapi? Ni boys ama ni girls? Boys. Haya. Ya pili. Ya pili. Niliona sasa, yes, nimewafungulia sasa. Hebu mupe mic, mupe mic. Mic itembea hapo katikati.
Do not make yourself a graven images.
Yes, do not make yourself the graven what? Images. Yes. Haya. Haya. Commandment number 3. A boy or a girl? Boy or a girl? Hebu mupe.
Do not commit murder.
Do not commit murder. Haya. Ya tatu. Yes. Boy or a girl? Boy. Yes, bear boy.
Not use the name of God in vain.
Do not use the name of God in vain. Haya. Ya nne, pea guards. Ya nne, pea guards. Girls jua wasemi haraka wapewe zero hapa. Yes. Huyu amesema, nataka yule achaongea. Yes. Agal. Si ulisema? Apewe ama asipewe? Sababu boys wanapiga kelele sana, zero. Mupe haraka.
It says, observe the Sabbath day and keep it holy.
Yes. Amesema observe. Sio remember. Sasa ni zero wanapewa hapo. Inasema aje? Girls, inasema aje? Haya. Boys, commandment number 5, boys. Commandment number 5, yes. Pea huyu. Pea huyo professor. Commandment number 5.
Do not bow down to any idols.
Okay, 0. Haya. Commandment number 5, guards. Pea huyu.
Obey your parents in the Lord, for this is right. Honor your father and mother, for this is the first commandment.
Amesema obey badala ya honor your father and mother, hawa ni 0. Ebu nipe. Hii yote nyinyi nyote mpewe 0 0 kutoka juu. Haya. Commandment number 6, boys. Boys, ni boys. Ebu guards waweke 10 hapo. Boys, commandment na yes, pea huyu. Commandment number 6.
Shall not murder.
You shall not murder. Yes. Commandment number 7, guards. Yes, pea yule mwenye amesimama huko. Pea girl. Number 7. Utapewa. Number 7.
Do not commit adultery.
Do not commit adultery. Wapewe. Haya. Commandment number 8, boys. Abo yoragal. Yes, pea huyu. Do not steal. Yes. Haya, number 9, guards. Pea huyu.
Do not lie.
Do not lie. Hawa ni 0. Inasema do not lie. Do not lie. See, can you rectify yourself? Inasema aje? Sababu guards wanapiga kelele sana, waongezwe 0.
Do not commit false witness.
Yes, do not bear false witness against your neighbor. Sasa ya 10 ni nani? Boys ama girls? Boys, boys, boys. Yes. Pea huyu ameketi hapa.
Do not desire any man's house.
Yes. Do not covet. Haya. Ya mwisho, fungu lenye tumesoma leo limetoka kitabu gani? Kwa guards. Kwa guards. Yes, pea huyu. Pea huyu.
Exodus 20.
Hapo 0 0 ianze.
Boys. Boys. Haya. Wewe umesema. Pea huyu, pea huyu, pea huyu hapo nyuma. Pea huyo. Sema.
Deuteronomy chapter 6 verse 5.
Yes, Deuteronomy 6 verse 5. Hii Bible story imetoka kitabu gani? Yes. Yes. Matthew 19:16 to 30. Amekopi kwa kitabu. Nani hakukopi? Hata kama amekopi kwa kitabu si amepata. Kwa nini nyinyi hamkuandika? Kesho nikiwauliza hamtasema. Haya. Hebu nyamaza sasa. Nyamaza. Halo? Halo? Ni wangapi wanaomba kuanzia leo? I will love God with all my heart, with all my strength, and also I will love my neighbor as I love myself. Ni wangapi? Sasa kuna wito. Kuna wale watoto ambao wanaomba kwamba Mungu awakumbuke katika ufalme wake, na zaidi ya yote wako na hitaji moyoni mwao ambao wanaambia Mungu katika mchana wa leo. Just march forward. March forward as we pray. Kujeni watoto. Asante. Oh, boys wa Merabu 20. Hebu songa, songa kutoka kwa board. Ni boys wa Merabu. Boys wanaendelea tena kufanya mchezo. Hiyo inamaanisha kwamba wana break the one of the 10 commandments ambao ni mbaya. Sawa sawa. Kuna wale watoto sasa ninaomba hivi. Kuna wale watoto walitoa maisha yao, wameanza kutoa maisha yao tangu Monday kwa ajili ya ubatizo. Ninaomba muinue mkono kwa ajili ya ubatizo. You move to that side, mahali elder yako. Move to that side. Wale wa ubatizo songa huko. Move to the other side. If you have given yourself to be baptized, songeni huko. Haya, tuamini na tuombe. Baba na Mungu wetu, jina lako litukuzwe. Asante kwa maana imekupendeza mchana huu jinsi ambavyo umetufundisha kukupenda we Mungu kwanza. Mungu, tunaomba tukupe nafasi ya kwanza katika maisha yetu, ndiposa mengine yaweze kufuata. Tunajua kwamba Mungu unatupenda na asante kwa ajili ya watoto wamekuja mbele wakiwa na mahitaji katika mioyo yao. Kuna wengine wanaombea wazazi wao waweze kuwa na mali ili waweze kuwalipia school fees, waweze kuwapea chakula. Naomba Mungu awabariki. Kuna wale wazazi hawana kazi, naomba Mungu awape katika jina lako. Kuna wale watoto ambao wamejitoa kwa ajili ya kuzaliwa mara ya pili, Mungu naomba wapokee katika jina lako. Na kuna wengine ambao labda wameogopa kuja hapa mbele, kuogopa kuchekwa, ambao ni mbinu ya mwovu shetani. Huyo shetani ashindwe katika jina lako. Naomba Mungu uzidi kuongoza maisha yetu, hao watoto wafaulu, wawe watu wakubwa maishani. Wengine wawe pilots, wengine wawe professors, wengine wawe madaktari wakuu. Na zaidi ya yote Mungu, tunapokupenda, kuna watoto wengine hapa tunapenda kamba ya kuruka kuliko kukupenda. Wengine tunapenda dori, wengine tunapenda kuuzi, hata wengine tunaenda kufunika kuuzi blanketi kwa kitanda. Mungu, naomba tukupende kwanza kuliko hizi vitu zingine zote. Jina lako litawale katika jina la Yesu tumeomba na hata na kuliamini. Amen. Asante.